Mkurugenzi mtendaji wa Vodacom Tanzania Bwana Ian Ferrao ametoa tathmini hiyo baada ya kutembelea vyumba vya kuandalia vipindi na taarifa mbalimbali za habari, studio za ITV, Radio 1, East Africa Radio na East Africa TV, Capital TV na Capital Radio, na hatimaye upande wa uchapishaji wa magazeti ya The Guardian, ambapo ameguswa na kufurahishwa na ubora wa vifaa vya kisasa vilivyopo na timu ya wataalamu wa masuala ya habari.
Us to come and see the facilities here. We had a look through the news facilities, we went through the TV stations and the production areas, and we also had a good insight into the radio stations live on air. And it was really fantastic to see the world-class facilities that are here today, and to see how Vodacom is working with ITV to really showcase to the whole of Tanzania the great entertainment and the news and everything that is getting pushed out in terms of content to the country. So today this is where we saw the real action takes place. This is where it is really critical that information is really disseminated across the whole of Tanzania.
Aidha, Bwana Ian amebainisha kuwa muhimu alilobaini ni malengo yanayoendana kati ya Vodacom na vyombo vya habari vya IPP katika kuwafikia wananchi kupitia vipindi vya kuelimisha, taarifa za habari, burudani na maarifa kwa jamii.
I think what was really interesting for me was to see how ITV actually shares a very common vision with Vodacom Tanzania. So Vodacom Tanzania's vision is really to be out there and to connect every single Tanzanian, whether it's to voice, whether it's to the internet, whether it's to M-Pesa. But where we align is where those two visions really come together is around what is the purpose of that vision. And the purpose of that vision is to make sure we go out there and we empower every Tanzanian in terms of driving education, in terms of driving knowledge creation, in terms of driving financial inclusion. But to do that, you have to have access to information.